Hata kuzungumza na mtu anawaza mechi. Unamuona Yao kwenye ndege kanunia mpaka chakula alichopewa. Waliosafiri waliona Yao hakuzungumza mpaka na chakula alichopewa alikiacha. Ana hasira, anataka kuja kuwapa raha wana Yanga. Commitment ya wachezaji wetu, ndugu zangu, iko tayari kwenda kutupa furaha. Sasa itakuwa jambo la ajabu wachezaji hawa wawe tayari kuja kutupambania sisi, alafu waukute uwanja uko mtupu. Itakuwa aibu ya mwaka. Na mimi sipendi kujifananisha na timu nyingine ndogo ndogo, sio level zetu. Sisi Yanga tushavuka level za kucheza mechi na mashabiki 66 uwanjani. Tushapita huko. Haya maswala sisi Yanga tuna mashabiki ambao hatuwezi kujifananisha na watu wengine, tushavuka hizo level. Niwaombe wana Yanga, kama ilivyokuwa sikukuu ya wachezaji, pia ikawe sikukuu ya mashabiki. Twende tukaionyeshe CAF maana ya mashabiki bora wa mpira Jumamosi. Na sisi hatutaki tuzo, tunataka heshima, wajue sisi ni mashabiki bora, si ndio? Hatutaki tuzo ya mtu sisi, tunataka heshima yetu, kama ambavyo Novemba 5 tuliwaambia tunatafuta heshima tukaipata. Tunataka heshima ya mashabiki wa Yanga barani Afrika ionekane Jumamosi. Tuujaze ule uwanja mapema iwezekanavyo. Alafu kazi yetu ni kuposti na kuwatagi. Umeona hiyo? Ikifika saa 6 mnaposti mnawatagi. Mmeona hiyo? Hapana sehemu za kupumulia. Watu tumejaa kote tunasubiri mechi kubwa. Kwa hiyo wana Yanga, Disemba 2 pia ni sikukuu yetu ya kurudisha heshima yetu kama mashabiki. Katikati hapa mchongo ulitokea, ikaonekana sisi eti kuna mtu mwingine ana mashabiki bora kuliko sisi, ambayo sio sahihi, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amelithibitisha hilo mapema, hata tujasahau. Mungu fanya vitu vyote, usilete uongo uongo, atakuumbua mapema mapema kabla watu hawajasahau. Wenye tuzo wameingia 66 na 66 waliolipa viingilio ni 30. 36, mwanangu na muda twende, ndo wao. Kwa sisi mechi ya Jumamosi pia ni mechi yetu wana Yanga kurudisha heshima yetu. Na waambieni hatutaki michongo ya tuzo. Tunataka heshima yetu ionekane kwamba sisi wakiitwa mashabiki bora nchi hii, hawa mashabiki ni Yanga. Yaani sio jambo la kupindapinda. Tukaujaza ule uwanja mapema na Afrika ione Tanzania wakiitwa mashabiki bora, hawa mashabiki ni wananchi, kijani na njano. Tiketi tayari zipo ndugu zanguni, kwenye simu unanunua, kwenye vituo unanunua. Zimalizike mapema, tuwe tayari kwa sikukuu yetu siku ya Jumamosi. Sasa tuna wiki hapa ya kuwapa thamani wenzetu wa ZRA na ZIPA. Tuna wiki hapa ya hamasa. Na hii hamasa, kama alivyouliza swali ndugu yangu kutoka Rick Media mwanzo, hamasa hii itakwenda kuingia kwenye vitabu vya kihistoria. Haijawahi kutokea hamasa ya mechi kubwa kama ambayo Yanga tunakwenda kuifanya dhidi ya Al Ahly. Nisikilizeni kwa makini. Leo tumezindua hapa Baka Day na tumesema mtoko ni msuli, kanzu. Dada mmoja akaniambia mbona si ututaji? Leo mmeona kina Pacome pale. Kina dada, dhumuni la kufanya hamasa hii na kukihusianisha kisiwa chetu cha Zanzibar ni kuja kutangaza pia culture ya kisiwa chetu, utamaduni wa Zanzibar. Zanzibar ni sehemu yetu kama Tanzania, na ni lazima hawa wanaokuja kutoka kaskazini waione pia Tanzania ina sehemu, ina culture nzuri, ina tamaduni nzuri kama ambazo wao wanajivunia nazo. Kwa hiyo kina dada, kama ambavyo tamaduni za Zanzibar zinaelekeza, tutupie.
Maabaya yameshuka shuka bei. Piga hata abaya pale 35,000 fresh. Twende. Unaelewa bwana? Hakikisha unaenzi tamaduni za Zanzibar, unakuwa shabiki bora wa mfano kuionyesha Afrika thamani pia ya kisiwa chetu cha Zanzibar. Kwa leo tumeizindua Baka Day hapa. Baada ya hapa, tukitoka hapa, nyie ni mashuhuda wakati tuko Algeria, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu